Hapana shaka umekwisha wahi kumuona ndugu yako ama vijana wa Kitanzania wakichora picha. Unaweza ukajiuliza soko la picha hizo ni lipi? Lakini Rangi Gallery, hawa ni wauzaji wa picha ambazo zinachorwa aidha kwa penseli ama kwa rangi. Ni sanaa kubwa ambayo vijana wetu wa Kitanzania wanaifanya. Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade imeleta timu ya Nunua Cha Kwetu hapa ili kuangazia kazi hizo za sanaa ni namna gani zinapata kutangazwa katika masoko mbali mbali. Mimi na wewe mtazamaji nitaenda kukuonesha picha ambazo zinagharimu fedha na gharama yake ni karibu milioni 2. Ni jinsi ambavyo Watanzania wametengenezewa fursa. Ndugu yako kama anachora picha, basi hii ni sehemu ambayo anaweza akapata kuziona ama akapata nafasi ya kuuza picha kwa gharama ambayo inaweza ikawa ni nafuu na ama gharama nzuri ama fedha nzuri ambayo itasaidia familia na kadhalika. Rangi Gallery, Rangi Gallery.
Karibu Rangi Gallery.
Asante, habari?
Salama kabisa.
Mimi niko vizuri sana. Naitwa Daniel Dia, ni mtangazaji wa Nunua Cha Kwetu. Wewe mwenzangu?
Naitwa Frivola Force kutoka Rangi Gallery. Mimi ni representative ama ambassador kutoka Rangi Gallery, lakini pia nafanya sales ama mauzo ya Rangi Gallery.
Na hizi picha kwa haraka haraka, kwa jinsi ninavyoliona hili jengo linaonekana ni kubwa kwa kiwango fulani. Labda ungeanza kutuambia hii sehemu ya kwanza hapa ni nini haswa na kuna picha za namna gani?
Asante sana. Hii sehemu ambayo unaiona hapa, hichi ndo chumba chetu mahususi au chumba chetu maalum ambacho mtu yeyote akiingia anakutana nacho kwanza. Na hapa tunaweka, mara nyingi tunaweka kazi za sanaa mbalimbali kutoka kwa wasanii ambao ni wa muda mrefu, ambao wana experience zaidi. Zinaweza zikawa mara nyingi zinakuwaga ni kazi za kuchorwa kwa rangi ya acrylic ama inaweza ikawa ni oil. Okay, mara nyingi tunaonyesha kazi za sanaa ambazo ni za wasanii ambao wana uzoefu zaidi ili kufanya kuwavutia zaidi watu ambao wanatembelea katika gallery hii.
Na hizo picha mnatoa wapi?
Hizi picha zinapatikana hapa hapa Tanzania kutoka kwa wasanii wa hapa hapa Tanzania. Tunakuwaga na makubaliano kati ya sisi kama Rangi Gallery pamoja na au wasanii ambapo wanakuwa wanatuletea kazi zao, sisi tunazi display ama tunazionyesha hapa kwenye gallery yetu, alafu baadaye tunaziuza na sisi tutapata commission yetu na wao watapata pesa yao pia. Kama mnavyoweza kuona, hizi ni kazi za sanaa ambazo zimetengenezwa ama zimechorwa na msanii nguli kabisa kutoka Tanzania ambaye anaitwa Raza Mohamed. Wengi wamemuita jina la Picasso kama umeshawahi kumsikia, ambaye ni msanii ambaye ni nguli sana katika sanaa ya uchoraji. Kwa hiyo na kazi zake za sanaa ziko tofauti kulingana na kwamba style anayoitumia au namna anavyoweza kunakshi kazi zake za sanaa ziko tofauti sana ukilinganisha na kazi za sanaa zingine. Kwa hiyo hizi ndo kazi zake za sanaa na mara nyingi huwa zinaonyesha uasilia wa Afrika na maisha ya Kiafrika. Pale unapozitazama tu mawazo unayopata ya mwanzoni kabisa unaona kabisa hichi ni kitu kutoka Afrika. Kwa hiyo
Labda unaweza kumuonyesha mtazamaji kwa haraka haraka kwenye picha hii vitu gani anaweza kaviona kwa haraka.
kwa haraka haraka kama mnavyoweza kuona hii picha hapa ambaye imechorwa na msanii Raza Mohamed, unaweza ukaona kwanza, cha kwanza imetumia rangi ambazo zinavutia, rangi ambazo ziko bright, lakini pia unaweza ukaona kama kuna movement ndani yake, kama kuna watu ambao wanafanya kazi mbalimbali. Ukiona hapo kama kuna huyu mama kama kuna vitu anavichota kutoka kwenye ardhi, lakini pia kuna kina mama hapo pembeni wakiwa katika harakati za hapa na pale za maisha ya kawaida ya Mtanzania wa kawaida, wametoka kuchota maji. Lakini pia hapo utaona kwa nyuma hapo kuna kama wakina kaka wakiwa wamebeba mizigo kwenye toroli. Kwa hiyo hii inaashiria ama inaonyesha kazi mbalimbali za Watanzania wanazofanya kila siku.
Labda picha ya Laza Picasso moja inauzwa shilingi ngapi?
Picha hii inauzwa takriban dola 7,000, ambapo kwa pesa ya Kitanzania ni kama milioni 14 point kitu, milioni 14 na.
Naam, mimi Daniel Dia nimepatwa na mshangao kukaa na kukutana na picha ya Laza Picasso ambayo inauzwa karibu shilingi milioni 14. Mtanzania huyu ambaye amefanya sanaa. Kwa wale wanaojua sanaa, unaambiwa picha hii utaona kuna watu ambao wanaonekana wanaendelea na shughuli mbalimbali, lakini rangi zilizotumika hapa zinaifanya hii picha kuwa ya kitofauti. Labda ningependa kujua nini kinafanya picha iwe na gharama kubwa hivi?
Hiyo inatokana mara nyingi na unguli ama experience alionayo huyo msanii ambaye amechora hiyo kazi ya sanaa ama hiyo picha. Tunapomwongelea Raza Mohamed, ni msanii ambaye ameshafanya maonyesho mengi sana ndani ya nchi, lakini pia nje ya nchi. Ameshaonyesha kazi zake za sanaa katika embassies tofauti tofauti, lakini pia kazi zake za sanaa zimekuwa zikionyeshwa pale Ikulu ya Tanzania kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni msanii ambaye ana thamani kubwa sana kutokana na kwamba amefanya hii kazi kwa muda mrefu sana, lakini pia ana utashi mkubwa katika kazi yake hii ya sanaa, lakini pia style yake ni tofauti sana na inampa upekee sana kufanya mpaka kazi zake ziwe na thamani hiyo.
Naam, katika picha hizi kuna picha ambayo imechorwa na mwanamke au wasanii wanawake katika picha hizi?
Oh, ndio, tuna wasanii wa kike wazuri sana. Kama unavyoweza kuona kazi hii hapa imechorwa na msanii wa kike anaitwa Happy Roberts. Pia huyu ni msanii ambaye ameanza kuchipukia, lakini pia anafanya vizuri sana katika tasnia hii ya sanaa ya kazi za uchoraji. Kazi zake anatumia style ya kuweka kucombine portrait na realism kidogo katika kazi moja ya sanaa, na pia anatumia vibrant colors ambazo zina capture mtu yule ambaye anaitazama hiyo kazi yake ya sanaa. Hiki ni chumba chetu cha specifically kwa ajili ya vinyago. Tunawekaga vinyago mbalimbali ambavyo vinatengenezwa na wasanii kutoka hapa hapa Tanzania, ambavyo vinaashiria maisha yetu kama sisi wa Tanzania. Okay. Kwa hiyo hichi ndio chumba chetu ambacho tunaonyesha vinyago mbalimbali ambavyo vimechongwa na wasanii wetu kutoka Tanzania, ambavyo pia vinaweza vikatumika kwa mapambo majumbani, lakini mahotelini, maofisini. Ndio. Hizi ni picha ambazo zinaonyesha, hizi ni realism, kwa maana ukiziona tu tayari unapata picha halisi ya hapa ni mahali gani. Kwa hiyo hizi ni picha ambazo zimechorwa kutumia rangi ya acrylic, zinaonyesha pembezoni mwa bahari.
Naam, tunaweza
Lakini pia ile pale kama unaweza kuona inaonyesha mlima Kilimanjaro na ina portray mkoa wa Kilimanjaro kwa kuchora.
naona ndizi hizi, ndizi zimechorwa hapa au?
Yeah, ndio. Hii ni picha pia ambayo imechorwa kwa kutumia rangi ya oil. Ni picha ambayo ni realism, kama unavyoweza kuona ni halisi kabisa. Unaona kuna ndizi, kuna matunda, kuna nini. Kwa hiyo huyu ni mama mchakarikaji mwenye biashara yake ya kuuza genge la matunda.
Naam. Sehemu nyingine inayofuatia katika picha hizi.
Tukiwa kwenye mwendeleo wa kazi za sanaa ambazo zinaonyesha uhalisia, nadhani mmojawapo wa wasanii ambao wako wana utashi mkubwa, wana ujuzi mkubwa wa kuchora kazi za realism ni huyo anaitwa Vita Malulu. Ni msanii ambaye anachora kazi zenye kuonyesha uhalisia wa maisha ya kawaida ya Mtanzania wa kila siku. Kama mnavyoweza kuona ni maeneo tofauti tofauti, kwenye masoko ya samaki, pembezoni mwa bahari. Unaweza kuona ni maeneo tofauti tofauti ambayo sisi wote tunayajua. Hapo ni kwenye mnada. Lakini pia waweza kuona hapo kwenye picha zingine, hawa ni kina mama Wakienda kuchukua bidhaa ya sanaa, wakienda kuchukua samaki, kununua samaki kwa ajili ya kuuza maeneo ya beach. Lakini kama ile pale nyingine unaweza kuona ule ni mtaa tu ambao ni mtaa wa Msasani. Ndio. Rangi Gallery tunatarajia kuanzisha madarasa kwa madarasa ya uchoraji, sanaa ya uchoraji, lakini pia ufinyanzi na pia uchongaji. Na tunatarajia kuanzisha madarasa hivi karibuni, na madarasa haya yatakuwa ni kwa rika tofauti tofauti, kuanzia watoto, vijana, watu wazima, mtu yoyote yule ambaye anaona kwamba ana interest ya kutaka kujifunza kuchora. Rangi Gallery sisi tutaanza kutoa mafunzo hayo hivi karibu.
Naam, Tanzania ambaye wewe unafanya sanaa, unatamani kukua na kujua namna gani unaweza ukauza kazi zako, basi kwenye maonyesho ya bidhaa za viwanda vya Tanzania utakutana na Rangi Gallery ambao wao watakuonyesha ama watakufundisha namna gani ambavyo sanaa yako unaweza ukaiuza ama ukakuza pale ulipoishia, wakakufundisha baadhi ya mambo ambayo yakakufanya sanaa yako iweze kukua. Ambapo tunaona moja kati ya picha ambazo zipo humu ndani, kuna wasanii wengi ambao ni manguli kwenye uchoraji wa picha. Usikose Nunua Cha Kwetu, tunaendelea kutazama baadhi ya sanaa ambazo ziko humu ndani.
Karibu katika mwendelezo wa kuonyesha sanaa hii ya uchoraji. Hiki ni chumba chetu kingine ambacho tunaonyesha hii sanaa za uchoraji. Na huku hiki chumba tumeamua kuonyesha kazi za sanaa ambazo ziko in between realism na abstract. Na pia chumba hiki huwa tunapokuwa tuna maonyesho tofauti tofauti, tunapokuwa tunazindua maonyesho ya kazi za sanaa tofauti tofauti, basi hapa hiki ni chumba cha watu kujuana, kuconnect, kuongea na kuzungumza, kubadilishana mawazo tofauti tofauti juu ya sanaa.
Labda ukikutana na Watanzania wengi ukiwaonesha ama Watanzania wanapoingia sehemu kama hii, mwitikio wao ukoje?
Mwitikio, naweza nikasema mwitikio ni mkubwa sana, na kutokana na kwamba wengi huwa wanashangaa, wanasema kwamba kumbe kuna sehemu kama hii. Nadhani kwamba watu wengi tu hawajui, wanatamani kuja kwenye sehemu kama hizi ambazo zinaonyesha kazi za sanaa, lakini tu wanakuwa yani hawana uelewa ama hawajui zinapatikana wapi. Kwa hiyo wengi wakifika hapa huwa wanapenda sana na pia huwa wanapatwa na mshangao mkubwa kulingana na kazi nzuri za sanaa ambazo zinapatikana hapa.
Naam, ni sehemu ya pekee ambayo unaweza ukapata mshangao wa tofauti kwa kutazama tu picha ambazo zimechorwa. Baadhi ya picha kama hii inaonekana, hii picha inaonekana ni ya Kitanzania kabisa hii. Unaweza nikapata mantiki zake?
Ya, kama unavyoweza kuona hii ni aina ya picha ambayo ni realism, inaonyesha maisha halisia ya Mtanzania. Hapo unaweza ukamuona kijana ama baba pale yuko zake anakokota baiskeli ambayo ina mikungu ya ndizi hiyo, akielekea labda sokoni kwenda kuuza, kujipatia riziki. Kwa hiyo inaonyesha maisha halisi kabisa ya Mtanzania. Na picha hii imechorwa na msanii anaitwa Ayub Kimweri, ni kijana kabisa wa Kitanzania, kijana mdogo tu makamo, lakini ameweza kuchora picha nzuri kabisa kama hii kwa kutumia rangi ya acrylic.
Naam, tukiwa tunaelekea kufunga, picha hizi zinapatikana hapa Rangi Gallery. Kama si hapa basi unaweza ukaja kuonana nao kwenye maonyesho ya bidhaa za viwanda vya Tanzania, ukaona picha hizi za Kitanzania ambazo zimesapotiwa ama zimefanywa na Watanzania wenyewe. Picha hizi kwa kuzitazama kiukweli ni nzuri na zimechorwa na vijana wa Kitanzania kabisa. Utaona historia zao na ambavyo wasifu wao, utaona pia wasifu wao kama unavyoonekana, utaona ni vijana wa Kitanzania kabisa ambao wameweza kufanya kazi hizi ambazo wewe kwa kuzinunua unawapa nguvu na kuwatangaza zaidi, waendelee kufahamika na kufahamika na kuhakikisha kipato kinarudi nyumbani. Nunua Cha Kwetu kutoka Rangi Gallery. Naitwa Daniel Dia, nilikuja hapa na timu Ali Abdutwalibu, Mwajabu Dalo na Agnes Musa, wote hawa wamekuwa nyuma ya kamera katika kipindi hiki. Mpaka wakati mwingine tena, usiache kutazama Nunua Cha Kwetu.